Dalili zake hizi tatu: uepuke kusema uongo, na ukiahidi jambo basi litekeleze, na mwisho ukiaminiwa nawe kwa uaminifu usifanye hiana. Wabillahi taufiki, ila huna yakfi maasalam.
Maasalam, maasalam. Bwana Mukhtar bin Rajab ametuhusia juu ya alama tatu za mtu mnafiki, kwamba wewe ukijiona na moja katika alama hizo, basi wewe jijue kwamba wewe ni mnafiki, na mnafiki makazi yake ni motoni. Tusiwe wanafiki jamani, tujitahidi sana tuzingatie haya ambayo watoto wanayasema, tujiepushe na unafiki. Alama za mnafiki zimetajwa hapa: idha hadatha kadhaba, wa idha waada akhlafa, wa idha utumina khana. Tujitahidi tusiwe katika alama hizi tatu. Mtume ametufundisha kwamba Allah ametukataza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake. Sibabul muslim fusuku, kutukanana na Muislamu ni uovu, wa kitalu kufru, na kupigana naye ni ukafiri. Ndugu zangu Waislamu, usimtukane Muislamu mwenzako na wala usipigane naye, na kwa Mtume amekataza tabia hiyo. Waanza assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sibabu muslimu fusuku, kutukanana Waislamu ni makosa. Wa qitaluhu kufurun, na kupigana mpaka kufikia kuuana ni ukafiri.
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alibanwa na kutakwa asome Qur'an. Vipi wewe Muislamu unatumia udanganyifu na visingizio vya kazi? Sijui shule kuacha kusoma Qur'an. Badilikeni ndugu zangu, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuwe wenye kuisoma na kuielewa Qur'an tukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaka yetu Samir ibn Suleiman ametukumbusha juu ya kuisoma Qur'an, na hili jambo la muhimu sana, tuijue Qur'ani japo kidogo jamani, hususan upande wa kina mama. Jamani, njooni madrasani tusome Qur'ani, tuijue Qur'ani japo kidogo, wala si ujinga kukaa darasani kuisoma Qur'ani. Haiwezekani mtu mpaka unaingia kaburini hujui hata aya moja ya Qur'ani. Njooni tuisome Qur'ani, njooni tumjue Allah. Mtume amekongotea katika hadithi ambayo kaka Samiri ametusomea. Mtume anasema innal ladhi Hakika yule ambaye laisa fi jawfihi shay'un min alquran, hana chochote katika kifua chake miongoni mwa Qur'ani. Mtume anamfananisha mtu huyu, anasema kal baitil kharab, yani mtu acha ikhlasi unamwambia.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi wakafa wassalatu wassalam ala al-Mustafa wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kukumbushana, na mada yangu ya leo itahusu mavazi. Ndugu zangu, wengi wa kina mama leo hii wanavaa mavazi ambayo ni kinyume na maagizo, yani amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi wanadamu, hakika tumewateremshieni nguo zinazoficha aibu zenu na mapambo. Ndugu zangu, haya hii inaonyesha makusudio mawili ya kutumia nguo. Kwanza ni kuficha utupu na pili ni kwa mapambo yenye kutufanya tupendeze. Lakini cha kusikitisha sana leo hii nikiwaona wakina dada wakiwa wamevaa mavazi ambayo yanawaacha wazi maumbile yao. Hii ni laana ndugu zangu. Hata wana madrasa hawazingatii uvaaji wa mavazi yenye kustiri mwili, yani utupu. Mtume wetu Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam amekemea tabia hii katika hadithi yake iliposema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mwenyezi Mungu, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, laana Allahu rajula yalbasu libsata almar'ati, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanaume avae nguo za kike, wal mar'ati talbasu libsata rajuli, na mwanamke avae nguo za kiume. Ndugu zangu Waislamu, tuache kuiga tamaduni ambazo sio za Kiislamu. Hebu fikiria, mzazi anapovaa mavazi ya ajabu anamfundisha nini binti yake? Na wapo wazazi wengine kwa makusudi kabisa wanawanunulia binti zao nguo za ajabu ajabu ambazo ni kinyume na maadili yetu ya Kiislamu. Elewa wewe Muislamu, utupu wa mwanamke ni kiwiliwili chake chote isipokuwa uso na viganja vya mikono tu. Kina dada zangu, tubadilikeni, tuepukane na tabia hii, maana jamii inatuona sisi ni kama watu wa hovyo tu sasa hivi. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa hayo yote na tuwe wenye kuzingatia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala.
Tunamwita Bi Samia binti Yusuf. Samia binti Yusuf, Samia binti Yusuf, tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, nimesimama mbele yenu ili kukumbushana, na mada yangu ya leo itahusu kuzua mambo katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ifuatavyo: Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, man ahdatha fi amrina, mwenye kuzua katika hili jambo letu, yaani dini yetu, hadha ma laisa minhu, lisilokuwemo humu, fahuwa radu, litakataliwa. Rawahu Bukhariyu na Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhariyu na Muslim. Wa fi riwayatin li Muslimin.
Da, tunasimamisha kidogo. Bi Samia atatuanzia tena mpaka wale ambao wanapokea wageni wakishaingia pale, kila mmoja akisharejea kuchukua nafasi yake, inshallah tutaendelea na ratiba yetu.